Roma bwana amedondosha comment kwenye akaunti ya Instagram ya Bongo Trending baada ya Bongo Trending habari kuposti pia lile tatizo ambalo Harmonize alikuwa analizungumzia kuhusiana na sakata la Baba Levo. Sasa kwenye maelezo ya Harmonize bwana alizungumza kwamba yeye ukitaka kugombana naye basi ni kumzungumzia mwanamke wake, yani Kajala. Of course bwana Roma Mkatoliki bwana nafikiri akawa ametupa dongo jiwe gizani la kiutani utani, lakini utani wake bwana umekuwa ni kama unauma. Aliandika hivi: wewe umeolewa kwani na Kajala? Of course ni maneno ambayo yanauma, na nafikiri Roma alizungumza kwa sababu pia ni kama Harmonize bwana anashindwa kucontrol hisia zake kwa mwanamke wake ambaye anampenda. Of course bwana, kwa jinsi ambavyo aliandika Harmonize ni kana kwamba yani kitu kidogo tu ambacho labda ukakizungumza kwa sababu ya Kajala ama ukawa umemkosea kitu kwa sababu ya Kajala, basi Harmonize yuko tayari kufanya jambo lolote. Na ndio maana pia Harmonize akawa ameandika ujumbe mrefu kwa kupitia Insta story yake, kama uliweza kupita na kuona kwamba alikuwa anamwambia Baba Levo kwamba yani fanya yote lakini sitaki umuhusishe mwanamke wangu ama pia ujaribu kuhitilafiana yeye pamoja na mwanamke wake ambaye ni Kajala. Na yeye amezidi kuonyesha kwamba Harmonize bwana always amekuwa ni mtumwa wa mapenzi na amekuwa ni dhaifu, na yeye mwenyewe pia Harmonize amekiri kwa kupitia maelezo yake kwamba yeye bwana ni bora kaonekana kwamba ni mdhaifu wa mahusiano, na ndio maana bwana Roma akaamua kupita kwenye upande wa comment kwenye akaunti ya Bongo Trending kwamba kwani wewe umeolewa na Kajala? Kwa sababu ukiangalia sasa na ukifuatilia kadri siku inavyozidi kwenda, Harmonize anaendelea kuwa mjinga, bali sio mtu ambaye labda anakuwa na kusema kwamba labda kwa sasa inabidi ajijue kwamba yeye ni mwanaume, ajue thamani yake, ajue heshima yake kwamba Kajala ni mwanamke. Kwa hiyo Kajala inabidi awe na discipline ya kutosha na awe ni mwanamke ambaye anamuelewa Harmonize na kumtii. Sasa kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba Kajala anampelekesha sana Harmonize kiasi kwamba hata kama Kajala akimwambia kitu fulani afanye Harmonize, Harmonize bila kukaa kutafakari anafanya kwa sababu ya msukumo wa kimapenzi. Sasa hii ni hatari sana kwa sababu itafikia wakati yani hata kama Kajala akimwambia kwamba labda gombana na Diamond ama pia mjibu Diamond kitu hiki ama wajibu mashabiki hivi, maanake Harmonize ana asilimia kubwa ya kumsikiliza Kajala. Kama tunavyojua kwamba wanawake bwana kwa sasa, yani hiyo ni uhalisia na ni nature ya wanawake, ni wadhaifu na wanahitaji mwongozo wa wanaume. Sasa kama mwanamke mwenyewe haongozwi na mwanaume akawa anafanya maamuzi yake binafsi, manake ni hatari sana kwenye maisha ya Harmonize. Huu ni ukweli ambao utakuwa mchungu, lakini utakuja kumsaidia Harmonize endapo akajitahidi kubadilika na akajua thamani yake yeye kama mwanaume, kwa sababu hii ni hatari sana. The way ambavyo amekuwa akiishi na Kajala, yani unaona kabisa kwamba ni utumwa wa mahusiano na utumwa pia wa kutokuelewa kwamba yeye ni mwanaume na anastahili pia kuwa na misimamo yeye kwa mwanamke wake ambaye ni Kajala. Kwa hiyo bwana, kwa hili bwana Roma Mkatoliki bwana pia ninamuunga mkono, hata kama kuna watu pia wataweza kuniattack na mimi, lakini nasema kabisa kwamba kwani Harmonize ameolewa na Kajala? Kwa sababu jinsi wanavyoishi ni kana kwamba Kajala ni mwanaume, Harmonize ni mwanamke. Huu ndo uhalisia na huu ndo ukweli bwana. Kwa nini tufiche? Kwa nini tuweke kona kona? Mwamba inabidi ajirekebishe. Tunamkubali, tunapenda mziki wake, lakini kwenye swala la mahusiano Harmonize bwana anatuleftisha na anafanya kwamba ionekane kwamba kwenye kikao cha wanaume Harmonize hakuwepo, na hata kama alikuwepo kwenye kikao cha wanaume lakini halilala.